Tunaishi maisha ya kishenzi. Tunaishi maisha tuko kama kuzimu kwenye nchi ambayo ina kila kitu. Nasemaje? Kama Mungu angeweza kuwafungulia picha ya maisha ambayo tunapaswa kuishi wa Tanganyika, Tanzania, kwenye nchi yetu, mngeanza kumpiga mawe au mngesapoti harakati za kumtoa Samia madarakani. Msingechekacheka. I'm telling you, msingechekacheka. Msingechekacheka. Sama, account yako iko private I think. Yeah, kwa hiyo nikupandisha. Msingechekacheka. Okay, kutoka tarehe nane, mtoko wa tarehe 8, 8/8. Pigeni hawa watu fimbo hapo chini. Wana tabia za kisenge sana hao. Ndio wanatuletea mashoga kwenye nchi yetu. Sasa unakuwa shoga utapambania nchi kweli? No way. No. No. Mwani karibu, karibu dadangu. Mwani. Sama tayari ameshapanda juu jamani. Mwani karibu, follow ni alafu Sama nafikiri account yako iko private na ungetoa private ili watu wakufollow.
Watu walinishauri niiweke eti nisipigwe nyundo. Basi nitaitoa.
Kwa sababu hapo watu hawatakufollow tena,
Nitaitoa. Hilo jamaa lililo kuandikia hapo eti we fala linapalilia migomba. Yaani profile yake linapalilia migomba yaani ukienda kwenye profile yake ana njaa kweli kweli. Wewe ukishaona kijana apalilia migomba hapo ana bando. Unajua anauza ndizi tu za kuingilia bando, hana hela ya maisha. Nimeenda kulikagua hapo eti linaandika we fala. Nimeenda kumkagua anapalilia migomba. Nendeni mkamwangalia, hatuna haja ya kuyataja majina, yanakuwa majinga majinga.
Yeah.
Unapalilia migomba, unapanda kwenye live, unapoteza 3,000 zako bure. Ujinga tu. Hiyo bando si bora angeenda hata akanywa juisi ya miwa akajenga afya yake. Wewe umeenda kutoa 3,000 kuja kuandikia mtu anayetaka kukusaidia wewe, eti kuja kumwambia wewe fala. Limtu lina maisha mabovu kweli, linapalilia migomba. Linaenda kutafuta 3,000 kuja kumtukana anayetaka kulisaidia lije lipate maisha mazuri. Na hii ndio inayotuangamiza sisi wa TZ, hii inatuumiza sana. Yaani hapa saizi sisi hapa wanaharakati tunayoyasema eti tunaonekana kama vile sisi ni waharibifu, wakati ndio tunaenda kuyakomboa haya yanayopalilia migomba. Ni ujinga tu. Na kale kamtindo eti kwamba eti mimi ndo nimepangiwa kiasi hiki na Mungu. Unajua hii na yenyewe nayo CCM wanawalemaza sana. Yaani kuna mambo mengine wanatakiwa wajibike, wameenda kumsakizia Mungu. Sasa na yenyewe haya amepokea kama hili iliyokutukana, ameshapokea. Eti ni Mungu. Unauza dengu unadai Mungu, kwani hamna biashara zingine mpaka uuze dengu? Wamsingizie Mungu tu. Na vitu vingine ni kumsingizia Mungu tu. Na CCM ndio wanapenda kweli, eti ni mipango ya Mungu, wewe jitahidi tahidi tu. Ni uongo. Sasa hivi mmeona pini zimeanza kubanwa, mama yenu kaanza kusema eti nchi ina haki. Nchi ina haki wapi? Watu wanataka kukupiga pini, unaanza kusema eti nchi ina haki za binadamu. Ina haki za binadamu. Sasa hivi tu hapa mimi nikiongea mnaniblock. Kuna haki gani ya binadamu? Acheni kuniblock basi hata mwaka mzima tuzione hizo haki za binadamu. Huu ni unafiki tu, eti nchi ina haki. Nimeona leo kwenye mitandao nchi ina haki za binadamu wakati umemaliza kuteka mtu. Tusikubali kudanganywa Watanzania, tusije tukakubali kudanganywa. Huwezi ukasema nchi ina haki wakati Lissu yuko ndani. Msikubali. Mtizedi atakayekubali kwamba eti ile hotuba yake eti kuna haki za binadamu, wewe nilijinga. Yaani wewe nilimburula kabisa. Kwa sababu CCM wametenga fungu saizi kutengeneza machawa tu kwa ajili ya kutuvuruga tu. Saizi ameanza kuingia mle kwenye Chadema, mengine yanakuja hapa kwenye mitandao. Kuna mengine amepewa hela kuchukua picha zetu kwenda kuziweka kwenye peji zao. Haya mamtu haya nimeshawaambia wote mliopo hapa, andikeni kwenye madaftari. Neema inakuja.
Yaani tukishaikomboa nchi sisi hatuyaui. Sisi tutayaweka uwanja wa Mkapa na kuyacharaza bakora yakiwa uchi. Hiyo ndio tutakapowazalilisha hivyo. Hapo kimaliza mkavaeni, nendeni mkatafute maisha. Sisi hatuyaui, sisi hatutawaua. Tutawaweka uwanja wa Mkapa na kucharaza bakora mkiwa uchi. Si unajua mboko zinavyoingiaga ukiwa uchi, afu tunakuroanisha na maji. Charaza bakora, kwa sababu ni ujinga. Watu tunataka kukomboa nchi, eti nyie mnawachukua tena wale wanaotaka kuwakomboa kwenda kuwaweka kwenye mapeji eti kuanza kuwatukana. Alafu ukiwaangalia maisha yao, hawana maisha. Hamna mtu mwenye maisha mazuri pale katika wanaochukua picha zetu na kuziweka, hamna mtu mwenye maisha mazuri. Mwenye maisha mazuri Abduli Makonda, Ridhiwani yenyewe amepewa shilingi milioni 5 ya gawane gawane. Eti kagawaneni mkawazalilisha wakina Nuru, wakina Sama na wengine, kawazalilisheni. Utakuta mengine ameng'ang'ana eti kumchora Maria Sarungi, eti sijui amefulia. Baba yake alikuwa waziri Filimon Sarungi, sisi tunakuwa ni waziri tu miaka na miaka. Amewekeza vingapi? Hana shida yule dada, hana shida. Baba yake alikuwa waziri, tena waziri wa sehemu nyeti, mpaka jeshi la ulinzi, kakaa muda mrefu. Wewe unaenda kunachukua picha yake eti kumchora kama mtu eti aliyefilisika, aliye maskini. Umuondoe kisaikolojia. Yeye ni mtoto wa tajiri tu. Na bado upande wa mama yake wako vizuri. Ni ujinga wa Watanzania. Mwekeni yale mapicha, mwekeni Abduli ambaye anaiba, mwekeni Ridhiwani ambao wanaiba mapesa. Mnakwenda kuweka watu wanaowateteeni nyie. Weka kina Makonda anavaa saa ya milioni 200. Wekeni hizo picha za kuzalilisha kwamba angalia waziri anavaa saa ya milioni 240. Wewe unaenda kumweka Maria wakati Maria akasimama strong. Hana shida pale yule. Akiamua hata kwenda akakae huko Hungary kwao anakaa, kwani ana shida gani? Si ana mama zake wadogo wajomba zake huko Hungary, si anaenda anakaa tu, kwani ana shida? Lakini mtu unachukua picha yake kwenda kumweka eti mchochezi, gaidi. Ujinga. Yule dada katika watu ambao wanapenda nchi yao iwe na haki, yule kashiriki mpaka kwenye utengenezaji wa katiba, tulikuwa tunamuona. Lakini leo watu mnaenda kumzalilisha zalilisha tu. Wewe unamchukua kama Nuru wetu unamwekea lipstick, na mimi yalishaniwekea lipstick. Sasa ukituwekea lipstick ndio tutakuwa wanawake? Njoo tuchukue tupeleke Uturuki kabisa, tuwekee maziwa ili tujue kabisa mmetuzalilisha. Kwa hivyo tukamateni kwa nguvu, tupeleke Uturuki tukafanyia operation. Hapo ndio mtakuwa mmetuzalilisha. Lakini mimi ili sauti unaliona ni la Mdebwedo hii. Hii sauti ya Mdebwedo hii. Hii sio sauti eti nabonye za kizenji. Mdebwedo, hii sauti hii ya Mdebwedo hii. Mpaka wewe chola tu ufurahi mwenyewe. Lakini jua kabisa hili nalichora, lakini hili sauti ya kidume. Hili likinipiga ni ngumi jiwe. Yaani unajua kabisa, lakini unakwenda kuweka picha. Unizalilishi mimi. Unizalilishi. Hizo pesa walizopewa kututoa kwenye reli hazisaidii lolote. Sisi tutapiga kwenye mishono tu. Sasa hivi wameanza kuimba wimbo wetu, eti na wenyewe wanajali haki za binadamu. Unaimba wimbo wetu, unajali haki za binadamu wapi? Wapi wamejali haki za binadamu? Hapa sasa hivi tukifika 400 tu mmeshusha live. Mnajali nini? Hapa tunatukana, tunaiambia serikali ukweli. Hapa sisi hatutukani. Tunaieleza serikali ukweli. Ridhiwani jana anaongea utumbo kabisa. Wewe Ridhiwani unasema kwamba tukileta katiba viongozi tutagawanyika. Unaongea utumbo, alafu mtu eti upa maandishi ya habari yale ya uchochoroni, hizo ndio habari za kuweka sasa, kwamba angalia mtoto wa rais hataki katiba. Hizo ndio habari za kuweka. Yameng'ang'ana na eche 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 kichwa kile. Nendeni kwenye nani YouTube mkaangalie alichokuaga akiongea bungeni. Mtafuteni spichi zake za bungeni, alafu fananisha na sasa hivi. Utamjua mtu ambaye ni mkweli, utamjua mtetezi wa Watanzania. Leo Ridhiwani anaongea nini? Eti katiba itatugawanya, msitake katiba. Kila waziri, katiba haifai. Wewe katiba haifai. Leo haifai kwa sababu nyie mpo kwenye madaraka. Siku mkitoka madarakani ndio mtaitafuta kwa udi na uvumba. Tusikubali. Wameanza kuucheza mchezo wetu saizi. Wanasema kuna haki za binadamu. Hii ni lugha tu wanaileta kwa sababu wamepigwa pini, wamepewa siku 30. Wawe wamemwachia Tundu Lissu.
Na wamepewa siku 60, hakuna kutushushia shushia live kabisa. Ukiona neno permanent ban, chukua zile zikopi, unatuma kule. Hawa bado hawatendi haki, wanatupiga permanent tunapojadili mambo ya maisha. Wekeni, wafikishieni hiyo human rights, pelekeni, tusiwaache hawa, hawafai. Hata wale walioko nje wanaotucholesha, chukueni majina yao, pelekeni human rights kwamba huyu anakaa nchi fulani, yumo kwenye mtandao wa kutuua. Andikeni saizi, imefika wakati nyie wakina nani wale mnaoandika barua nje, imefika wakati hawa wanaharakati wanaokaa Ulaya wanao wasontea sisi tuuliwe, andikeni majina yao, pelekeni kule Ulaya, pelekeni kwenye nchi zao. Mabalozi wote wanatuunga mkono, peleka kwenye balozi husika. Kwa mfano kama nani, dada Uhuru, unaongeaga na mabalozi wengi, andika kuna mwananchi fulani anakaa Sweden, kuna mwananchi fulani anakaa Belgium, kuna anasontea watu wauliwe, pelekeni ili wakague. Kwa sababu nini? Bunge la Ulaya limejadili haki za binadamu, na kuna wabunge 12 wanataka kuja Tanzania, wanakaa huku Ulaya. Wapelekeeni barua kwamba kuna Watanzania wanaishi nje, wanashiriki kwenye mtandao kuua watu. Fanyeni hivyo. Tukimpata mmoja akakamatwa, wale wengine wataogopa. Tukimpata mmoja akaonyeshwa, peleka. Na kule Marekani kina Ted Cruz, peleka. Makrista, pelekeni majina yao, pelekeni majina yao, jirizisheni, mchukueni yule muhusika, chukueni picha, jirizishe. Usipeleke kwa mzungu, usipeleke bla bla, jirizishe, chukua evidence, chukua vitu vya uhakika, tuma. Tumkamateni mmoja tumuonyeshe mfano. Tumkamateni mmoja tumuonyeshe mfano, awe wa nchi aina yoyote. Tumkamateni mmoja tumuonyeshe mfano, kwa sababu sisi tunataka kukomboa nchi. Sisi hatupo katika kuangamiza. Tuna shida gani? Wengine tumeharibu hadi future kwa sababu ya kupambania haya mambo. Tumeharibu mfumo wa maisha kwa sababu ya kupambania haya mambo. Alafu linatokeza li mtu tena li Tanzania ambalo lina uwezo wa kupata hata shilingi 200,000. Maana huku Ulaya ukiwa unakaa Ulaya hela kupata ni rahisi, ukiituma nyumbani ni kubwa. Sasa unakaa Ulaya unaingiza pesa nyingi, bado unataka wale walioko nyumbani wazidi kulamba miguu ya watawala. Badala nyie mlioko Ulaya ndio tushirikiane tuikomboe nchi. Mandela alikuja na kikosi kazi pale Tanzania, alitoka na kikosi kazi, watu walikuwa wanaishi Morogoro. Ulizeni watu wa Morogoro. Mandela alikuja na grupu wakaenda kujificha pale Morogoro kwa ajili ya kuikomboa South Africa. Namibia walikuja na magrupu kwa ajili ya kuikomboa Namibia. Lakini sisi tunafanya upumbavu gani? Tunafanya ujinga gani? Leo mpaka pale Morogoro wapo leo wa South Africa. Mmoja wapo akiwa yule DJ. Yule DJ kama mnamjua yule anajiita DJ Diringa. DJ Diringa yule ni South Africa ambao wamezaliwa pale Morogoro. Umeshanielewa? Kwa hiyo huu ni upumbavu wa Mtanzania. Wewe unakaa Ulaya, una uhakika kabisa kwa siku, una uhakika wa kupata 300,000 kwa siku. Bado unataka tena wauliwe wanaowatetea wale ambao hawapati pesa. Hii maana yake nini? Si ni ujinga wa hali ya juu sana. Ni upumbavu wa hali ya juu sana. Ukisikiliza kwenye mitandao watu wanavyoishi maisha ya shida. Nilikuwa namsikiliza kijana mmoja anasema alikuwaga na pesa, baadaye alikuwa na pesa za wastani. Mke wake alivyoenda si kupanga nyumba gani, akakutana na kijana na kauwezo akamkimbia. Jamaa anaokota makopo. Nimemuona kwenye mitandao anaokota makopo sasa hivi. Sasa hivi anaomba msaada, kuna mwandishi anataka amfanyie msaada apate hata biashara kwenda kuchukua mitumba si wapi pale Magome, wapi Mikumi. Fikiria maisha, huyo ni Mtanzania. Alafu kuna liwaziri linavaa saa ya milioni 248. Bado kuna mtu anaenda na mkoba bungeni wa milioni 12, anashindwa tu kununua mkoba wa shilingi 5,000. Milioni 12 kawekea makaratasi tu, makaratasi ya ufisadi. Ameweka makaratasi ya ufisadi ambayo yanakuambia kwamba kuna bilioni 20 za kununua madawa yaliyo expire. Bado tunaipenda serikali kama hiyo? Na bado alikuwa na msururu wa magari ya milioni 600 600 zaidi ya 10.
Bado mnawapenda? Bado mnategemea kwamba mtakuja kuishi vizuri kwa mwendo huo? Kwa mtu mmoja tu anamiliki matrilioni, nyie wengine mtazipata wapi? Mtazipata wapi? Mtapiga kelele sana. Na nimeshawaambia Watanzania, acheni upumbavu wa kusema kwamba ni mpango wa Mungu. Futa hilo neno. Mimi hilo neno nililikataaga muda mrefu sana, eti kwamba maisha ni mpango wa Mungu, ndio amekujalia hiki hiki ulichopata. Hapana, weka bidii, usidanganywe. Siwezi mimi nikaanza kuuza karanga nategemea eti nije ninunue daladala. Unadanganywa na hawa ma CCM kwamba alianziaga karanga, eti sijui Bakhresa alianziaga kushona viatu, na nyie mnakwenda na hiyo imani ya kipumbavu, imani ya kijinga. Huwezi ukaanza kuuza karanga ukanunua meli. Huwezi kuuza karanga ukanunua basi. Ni uongo, ni uongo. Li mtu ukilikuta linakwambia hivyo, lizabue vibao viwili. Hivyo vibao viwili sio vya maumivu, vya kutia akili ili upate akili. Vile vya kukutanisha hivi uso mara mbili, pa, unapata akili. Vile sio vya maumivu, vile vinakujenga akili. Maana unakuwa kama kizunguzungu, akili inakuja. Usikubali. CCM ndio upumbavu wao. Eti Limsigwa siku ile, eti vijana wa Iringa wanauzaga, wanajitahidi kutafuta tafuta. Usidanganywe. Ni hivi, formula ya kutajirika iko hivi. Formula ya kutajirika iko hivi. Hata mimi nimehangaika sana kwenye ujana wangu, nimehangaika, nimefanya biashara, nimekopa benki, nimefanya hivi. Formula ya kutajirika ina system tatu tu. System ziko tatu tu, ukitaka utajirike mtu asikudanganye. Jambo la kwanza kabisa ambalo linaweza likakutajirisha haraka kabisa kuzidi vyote duniani ni kilimo. La kwanza kabisa ni kilimo. Kilimo ndio inaweza kukutajirisha kwa haraka na kwa siku mbili, kwa sababu unapanda punje moja unapata punje 3,000 na kitu. Kilimo. Wasije wakawadanganyeni kwamba eti kauze karanga au kauze mayai. Kilimo. La pili, mikopo. Na mikopo itoke serikalini. Na wewe uwe umeandaa mazingira ya kufanyia ile biashara na uwe na nidhamu ya ile fedha. Hapo ndio utatajirika. Sio uanzie karanga. Sio uanzie karanga. Mkopo unaweza ukakutajirisha ukiwa na nidhamu ya fedha. Lakini sio uanzie karanga. Huyo anakudanganya. Huyo anakudanganya. Eti mtaji wa shilingi 30,000 huwezi kutajirika, sababu ile hela itazunguka kwa ajili ya chakula na mambo mengine. Umependa shati, umependa nini, lakini ili utajirike anzia mamilioni kadhaa, hata milioni 5, 6. Unajiwekea malengo ya marejesho, hapo unaweza ukapata hela. Lakini hii ya kudanganywa na watu wa CCM, eti kazibe pancha, eti sijui tembeza vimiogo, eti tembeza miogo, eti tembeza matango gereji, hiyo huwezi kutajirika. Usidanganywe, asikudanganye mtu yoyote, huwezi. Huwezi. Aidha labda ukaajiriwe kazi, alafu zile kazi ziwe zinakopesha wafanyakazi, hapo unaweza ukapata kidogo. Kama mnaweza mkaamini, ngoja niwaambie mfano. Angalia wastaafu wote wakipewaga yale mahela ya fasta fasta, si unaona wanafilisika, kwa sababu wao hawako kisaikolojia kwa ajili ya kuzalisha biashara. Hawako wengine wanakimbiliaga kujenga, inaishia renta, anakufa. Umeona? Kwa hiyo tusikubali hawa watu wa CCM kutudanganya kwamba fanya biashara ndogo ndogo, fanya hivi. Hapana, zile ni za kujikimu tu. Kutajirika ni serikali yenyewe ikiamua wananchi wake wawe vizuri, watakuwa vizuri. Nilitoa mfano jana, natoa sana mfano wa hivi vinchi viwili sababu nimevisoma soma kwenye nini hivi visherisheri na Mauritius. Kima cha chini wanakupa 1,500,000, kima cha chini. Sasa pale unaweza ukatengeneza maisha ukiwa na malengo mazuri. Kama kima cha chini ni 1,500,000, unaweza ukatengeneza maisha. Ukijibana kabisa milioni uko unaitunza, 500,000 unazivuruga kwa ajili ya kula na nini. Sasa ndani ya miezi 10 si una milioni 10, unaweza ukatengeneza kaduka kako ukaanza na vimaisha fulani. Lakini sio mtaji, sio hii mshahara ya nyumbani ya 200,000, si 300,000. Sasa hiyo 300,000 ya nini? Hiyo 300,000 ya kazi gani? Hebu angalieni wenyewe mahela wanaoingiza. Wanawapa 300,000. Alafu ngoja niwaambie, hata hiyo 300,000 yenyewe kwanza haifai. Mnajua wafanyakazi ni wangapi Tanzania nzima? Mnajua wafanyakazi Tanzania nzima wako 600,000 tu. Wako 600,000 tu katika nchi yenye watu milioni 72. Lakini bado serikali wale wale 600,000 inawapa 300,000 kima cha chini. Fikirieni mnavyodhulumiwa.
Angalia nyie wafanyakazi, njooni hapa tupige debe ili na nyie mpate